Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji, karibu tena katika mfululizo wa vipindi vyetu ambavyo tunakuletea kupitia chaneli yako hii pendwa. Kikubwa tu ni kukumbushe kusubscribe. Leo nimekuletea kijiji cha Gamboshi na hii ni ripoti ya kweli kabisa, haina simulizi kwamba ni simulizi tu za kufikirika ama dhahania, lakini ni kweli kabisa kwamba tukizungumzie kijiji cha Gamboshi ni nini, kiko wapi, kwa nini kinatisha, kwa nini watu wanakiogopa na kwa nini kinaonekana kwamba ndo chimbuko la wachawi. Huu ndio ukweli halisi wa kijiji cha Gamboshi kinachodaiwa kwamba ni kitovu cha uchawi. Kijiji cha Gamboshi ambacho kwa miongo mingi sana kimekuwa kikiogopwa kama makao makuu ya wachawi na uchawi wa kutisha, kimekuwa ni kijiji kinachotafutwa na watu wanaotaka utajiri na uongozi kwa njia ya mkato. Mwandishi wa habari hii amejikuta akipata wakati mgumu sana kutoka kwa Wasakamali na uongozi tangu alipoandika habari za kijiji hicho cha Gamboshi katika vyombo vya habari. Haieleweki ni vipi watu hao waliweza kupata namba yake ya simu, kwani kati ya Machi 12 mpaka Mei 28 aliweza kupigiwa simu na watu 19 na 11 kati yao wakitaka awapeleke ama awatajie majina ya wazee maarufu ambao watakaowawezesha kufanikiwa ama kufanikisha malengo yao wakati wa uchaguzi mkuu. Huku 8 waliobaki wakiwa ni wachimba madini ambao wanaamini wazee wa Gamboshi wanaweza kuwaonesha madini yalipo. Nasikia wewe ndio uliowapeleka watu Gamboshi, tafadhali nisaidie nikawaone ili wanionyeshe mambo yangu. Mimi niko Mererani Arusha. Huyo ni moja kati ya watu ambao waliweza kumpigia simu mwandishi huyo wa habari hiyo. Mwingine alijitambulisha kwa jina na mkazi wa Dodoma alisema, bwana, naomba unisaidie kufika Gamboshi ili wataalamu hao waweze kunisaidia katika uchaguzi ujao. Kuna jimbo huko bwana nawania. Huyo ni mtu mwingine naye pia alimpigia mwandishi ambaye aliripoti habari za Gamboshi. Kwa mujibu wa wakazi wa kanda ya Ziwa, Gamboshi si mahali pa kukimbilia kabisa, kwani kuna kijiji hiki kimetajwa kuwa na mengi ya kutisha kiasi cha kuitwa ni jiji la miujiza. Moja ya visa vilivyowahi kuripotiwa na ambavyo viliwaogopesha sana watu ni pamoja na viongozi wa serikali na kichama kunyolewa nywele sehemu za siri, kujikuta wamelazwa nje na mambo mengine kama hayo. Gamboshi si mahala pa kutembea kwa sababu ukienda kamwe hautorudi. Na wafahamu vema wakazi wa huko si rafiki kabisa na watu wengi wengine. Alinionya Epafra Swai, mkaguzi wa viwanda vya kuchambua pamba mkoani Simiyu, alimuonya mwandishi. Kijiji hiko ambacho ni nadra sana kutembelewa kimepata umaarufu mkubwa ndani na nje ya nchi kama kitovu cha uchawi na wachawi wanaoweza kufanya miujiza, hali ambayo imekifanya kijiji hiko kupitwa na mkondo wa kimaendeleo kitaifa. Hata hivyo, baada ya kukitembelea kijiji hiko, wakazi wake walidai kuwa mengi mabaya yanayosemwa dhidi yao ni ya kuzusha tu na yametiwa chumvi nyingi, hali ambayo imeathiri maendeleo ya kijiji hiko. Wenyewe wanasema, sisi ni wakulima, tena ni wakarimu. Tunalima pamba, mahindi, mpunga, yote ambayo mnayasikia huko kwamba sisi ni magwiji wa uchawi, sijui ni nini, huo ni uvumi tu. Tena uvumi wenyewe umetiwa chumvi nyingi hasa. Tunamwomba rais wetu kwa kushirikiana na mbunge wetu waweze kutusaidia kulisafisha jina letu. Huyo ni Zefania Maduhu, afisa mtendaji wa kijiji cha Gamboshi enzi hizo ambazo zilikuwa zimeripotiwa hii habari, alikuwa anaeleza juu ya kijiji chake. Maduhu pamoja na wanakijiji wenzie walidai kuwa hofu iliyoenezwa kitaifa na kimataifa juu ya uchawi uliovuka mipaka wa kijiji cha Gamboshi umesababisha madhara makubwa sana kwa kijiji hiko, kiasi cha kutengwa na jamii yote kabisa ya watu wa nchi nzima. Hakuna aliyetembelea kijiji hiki kwa miaka mingi sasa. Hata sisi tunapotoka nje ya kijiji, wengi hawataki kutusogelea, wakiamini tutawadhuru na wakiamini kwamba sisi ni wachawi, alisema Musa mwenye umri wa miaka 26, moja kati ya wakulima walionufaika sana na kilimo cha mkataba kijijini huko Gamboshi.
Kwa mujibu wa afisa mtendaji, tangu uhuru hakuna kiongozi yoyote wa kitaifa aliyewahi kukanyaga kijijini hapo. Mtu pekee aliyewahi kuzuru kijijini hapo ni mbunge wa Bariadi Mashariki, Andrew Chenge enzi hizo, ambaye alifika kijijini hapo mwaka 2010 wakati akifanya kampeni za ubunge. Tume ya Katiba ilitupita, Mwenge wa Uhuru nao haujawahi kupita hapa. Tuko kisiwani, mbali na Watanzania wengine, alisema afisa mtendaji. Mijini na vijijini kumekuwepo na ubishani mkali kuhusu ni mkoa gani unaokimiliki kijiji hiko ambacho baadhi ya wakazi wake wanadai kuwa ni miongoni mwa vioja vyake, yaani ni mauzauza yanayoweza kuifanya Gamboshi ionekane kama jiji la New York ama London wakati wa usiku. Wakazi wa Shinyanga wanadai kuwa Gamboshi iko wilayani Magu, mkoa wa Mwanza, wakati wale wa Mwanza wakidai kuwa iko mkoani Shinyanga. Kwa hiyo ina maana pote yaani ina maana hapo Washinyanga wanaikataa na wa Mwanza wanaikataa. Kwa hiyo wamekataliwa, hawana mkoa. Anyway, kwa mujibu wa afisa mtendaji, Gamboshi iko katika wilaya ya Bariadi karibu na mipaka ama mpaka unaotenganisha wilaya ya Magu iliyoko mkoani Mwanza. Tunaomba sana ndugu waandishi waambie Watanzania kuwa mengi wanayosikia kuhusiana na Gamboshi si kweli. Tunawakaribisha wote hapa waje kufanya biashara na sisi, waoleane na vijana wetu wa Gamboshi kama ambavyo wanafanya katika vijiji vingine. Sisi ni binadamu, tena binadamu wema tu. Huyo ni mmoja kati ya wakulima ambao wanalima huko Gamboshi aliweza kuzungumza hayo. Lakini pia si wananchi tu wanaogopa kufika hapo, hata baadhi ya makampuni ya ununuzi wa pamba yamekuwa yakiogopa. Afisa mtendaji alikuwa alilaumu watu wa kusema kampuni moja ambayo ameitaja jina kampuni moja ya mawakala wa kilimo cha mkataba alishindwa kutuletea mbolea hapa na badala yake akaenda kuibwaga katika kituo cha polisi. Kumradhi kwa sababu ya habari kidogo inanifurahisha. Katika kituo cha polisi Bariadi, kwa kile ambacho wafanyakazi wake walidai ni kuhofia usalama wao. Wanaoeneza hofu hiyo kuwa ina athari kubwa kwa kijiji na watu wake, kwa mujibu wa afisa mtendaji, si kweli kabisa. Kila mtu ajaye Gamboshi hupotea moja kwa moja, huuliwa na kugeuzwa nyoka ama fisi kama wengine wanavyovumisha. Ina maana huo sio ukweli. Pigo lililotupata kutokana na hii sifa mbaya tuliobambukizwa haisemeki, ila ni madhara makubwa tunayoyapata kutokana na kutengwa na jamii. Wanakijiji wa Gamboshi ni maskini kwa sababu mkondo wa maendeleo na mageuzi umetupita mbali sana. Hayo yamezungumzwa na mtendaji huyo wa kijiji cha Gamboshi, lakini pia akifafanua kiini cha chuki na hofu walionayo wananchi juu ya kijiji cha Gamboshi, afisa mtendaji huyo amedai kwamba hapo zamani ilitokea kijana mmoja kutoka katika kijiji jirani cha Ngasamwa kuwa na mahusiano ya kimapenzi na msichana mzaliwa wa Gamboshi. Siku moja kijana huyo alikwenda kijijini hapo akimsindikiza mpenziwe na kisha kushindwa kurudi kijijini kwake. Juhudi za kumsaka kijana huyo hazikuweza kuzaa matunda hadi alipokuja kuonekana kichakani baada ya siku 7, huku ngozi yake ikiwa imebadilika na kuwa nyeupe. Alipouliza alifikaje kichakani hapo, kijana huyo alijibu kuwa aliteremshwa na ndege ya jeti kutoka Ulaya, na baada ya hapo kijana huyo alirukwa na akili na kiasi cha kushindwa kuongea. Ilibidi sasa achukuliwe na kupelekwa kutibiwa. Baada ya matibabu ya zaidi ya mwezi mmoja, alisimulia afisa huyo. Okay, alipelekwa kutibiwa na waganga wa jadi na akapona baada ya matibabu ya zaidi ya mwezi mmoja. Afisa huyo alisimulia hayo na kudai kuwa kisa hicho inawezekana kuwa na kweli kidogo sana, lakini kuongezewa chumvi nyingi kupita kiasi ndio kumefanya kionekane cha ukweli hasa. Kwa mujibu wa Maduhu, tangu siku hiyo Gamboshi ikatangaziwa uadui na vijiji vingine kiasi cha kukifanya kijiji hiko kuogopwa na kuchukiwa mno. Uvumi kama Gamboshi inaweza kuonekana kama Ulaya au Merelani ilianza hapo na umeendelea kurudiwa kwa namna ambayo imekifanya kijiji hiki kiitwe jiji la maajabu, alidai afisa huyo kwa maoni ya Malimi Kidima Wanagamboshi wangeweza kuitangazia dunia kuwa wao ni wasafi, lakini kwa miaka mingi wamekosa jinsi ya kuifanya sauti yao isikike. Maduhu anasema redio ndio njia pekee inayofanya watu wa huko waweze kuwa karibu na dunia. Hakuna mwenye luninga hapo kwao kwa sababu hakuna umeme. Tunasoma magazeti kupitia vichwa vya habari vinavyosomwa kila siku redioni. So hayo ndio mambo ambayo yanaendelea huko katika kijiji cha Gamboshi, na hii ilikuwa ni mwaka 2016. Hatujapata ripoti mpya kwa mwaka huu mpya 2021 kama nini kinaendelea Gamboshi. Maendeleo yameshafika. Mimi mwenyewe naogopa kwenda. Sasa sijui hizi taarifa atatupa nani. Je, wameshapata luninga na simu za smartphone? Pengine wanaweza kuwa wameshapata, labda wenyewe waweze kutupatia mirejesho. Mimi sina la ziada. Kikubwa usiache kusubscribe kwa ajili ya makala, habari, exclusives, interviews, habari za michezo, burudani, siasa na kila kitu. Tukutane tena next time. Bye bye.